Wakazi wa kijiji cha Litowa wilaya ya Songea Vijijini wamepewa elimu ya kuingiza huduma ya umeme majumbani kwao ili waweze kunufaika na nishati hiyo. Timu ya wataalamu wa shirika la TANESCO ikiongozwa na afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika hilo mkoani Ruvuma, Allan Njilo, ilifika kijijini hapo na kutoa elimu hiyo kabla ya umeme kuwashwa hivi karibuni katika kijiji hicho na vijiji jirani.
Zaidi kupambana umeme ufike huku, tusimwangushe mbunge wetu, tufanye maombi tulipie kwa wingi ili mama yetu yule aweze kufanya nini, aweze kuhamasika na yeye kuendelea kuleta vitu vingine huku. Leo ameleta umeme hapa, lakini kesho ataleta na vitu vingine vingi, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo tusimwangushe mbunge wetu, tufanye maombi wote. Siku akija hapa anakuja anakuta sehemu kote huku kuna waka, na akiona hivyo atasema I say wanalitoa wanajitahidi sana, kwa hiyo hebu ngoja niwaongezee na hichi. Tumeelewana jamani? Utakuja hapa siku za hivi karibuni, tunategemea ndani ya mwezi huu wa 4 hapa umeme uwashwe. Lakini umeme wenyewe kuwashwa ni lazima kuwe kuna watu wa kuutumia umeme, si ndio jamani? Ehe, na kutumia umeme wenyewe ni lazima kuna maandalizi mteja lazima afanye, wajibu wake lazima ufanye. Na wajibu wake mkubwa wa kufanya ni kufanya wiring kwenye nyumba yako ili kujiandaa na kupokea umeme. Usipofanya wiring ina maana kwamba hutaweza kupokea huo nini umeme. Lakini baada ya kufanya wiring kuna kitu kingine unatakiwa ufanye. Lazima ufanye maombi TANESCO. Na maombi TANESCO sasa hivi yanafanyika kidigitali kwa kutumia mtandao wetu unaoitwa NiConnect. NiConnect, unafanya maombi pale, uwe na kitambulisho cha NIDA, uwe na namba ya simu. Sasa hivi hakuna picha tena, sijui ulete picha, sijui ukatolewe fomu ukafanya nini, hapana. Ni kwenye mtandao na ni bure, hauna malipo yoyote. Sasa ile fomu yetu ambayo iko kwenye mtandao ina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza kinamhusu mteja moja kwa moja, ambapo kipengele cha kwanza lazima ufanye maombi wewe mteja mwenyewe. Kipengele cha pili anajaza yule ambaye amekufanyia wiring, mkandarasi aliyesajiliwa na EWURA. Ndio kipengele cha pili hicho. Kipengele cha tatu kinajazwa na TANESCO. TANESCO yule surveyor, baada ya mkandarasi kupitisha taarifa zako, sasa atakuja surveyor wa kwetu, atakuja atapima ile sehemu, ataondoka. Sasa kile kipengele cha tatu yeye atakijaza pale. Cha nne, wewe utapata control number. Ni wajibu wako kwenda kufanya nini? Kulipia baada ya surveyor kufika. Kwa hiyo cha nne tena ni wajibu wa mteja, tukishatengeneza control number ni wajibu wake yeye kwenda kulipia. Sawa jamani? Ukishalipia TANESCO atakuja kwa ajili ya kukufungia nini? Umeme.
Winifred Innocent Pili, mwenyekiti wa kitongoji Ludamba A. Mimi napenda kushukuru kwa ujio wa TANESCO leo, maana sisi wenye vile vitongoji wote tulikuwa tunapewa maswali mengi sana kutoka kwa wananchi wetu kuhusu swala zima hili la umeme. Kwa hiyo kuja kwenu leo, mimi nashukuru kwamba wananchi wamepata majibu, na hiyo elimu yenu leo ambayo mmeitoa naona imewafikia vizuri, na naona hata sisi tutakuwa hatuna umuhimu tena wa kuweza kujibu tena maswali yao. Naona maswali yao yameshajibiwa leo. Pia napenda nitoe tu shukrani kwa mheshimiwa mbunge kwa kufanya jitihada za kuweza kutufikishia umeme katika kijiji chetu cha Litowa. Lakini sasa nitoe ombi katika kitongoji changu, pale pana chanzo cha maji bado nguzo hazijafikiwa. Nilikuwa naomba TANESCO watusaidie na hilo ili kusudi maji haya yaweze yakatumika vizuri katika kijiji cha Litowa. Maana kijiji kizima nategemea chanzo cha maji kutoka kwenye mtaa wangu ambao tunatumia umeme wa sola. Siku za mawingu maana yake umeme maji yanakuwa shida kwa hapa kijiji.